Course, we'll be following up on this since in the coming months. The political scene will be quite interesting. Now, the Warundi community from Burundi, who came into Kenya in the 1950s to work in sisal plantations at Ramisi in Kwale County, is literally under siege. Lack of recognition has deprived them of crucial basic needs like property ownership, health and education, among others. Although they came at the same time with Wamakonde from Mozambique, the Warundi male folk say they're living under the mercies of their Kenyan wives. Our coast-based reporter Tobias Chanji visited the community and filed the following report.
Mazina yiwanje nitwa Chiza Shadrack Barinaba.
Chiza Shadrack Barnaba is the chairperson of Warundi community living in Kwale. Barnaba, together with his son Samuel Shadrack and other elders, welcome us in their place of abode. Their community is known for drumming. But beneath their smiles lie pain. They do not have a sense of belonging. Barnaba has an ailing wife, Oreni Noah Baseke, who has been sick for 4 years, but lives indoors because of lack of an ID to procure medical cover.
Mimi nilikuja na baba na mama. Wale wazazi tulikuwa watoto wawili. Wale wazazi wangu walipofariki, mimi nikabaki nimelelewa na mama ambaye alikuwa na mtoto wake anaitwa Mama Azizi.
The mother of six says an ID is a crucial document equivalent to a basic need.
Vitambulisho huwezi kufanya chama, huwezi kwenda popote, huwezi kufanya biashara vyako uweke pesa.
Her 33-year-old son Samuel Shadrack and a neighbor Ezra Ndagichamana are a disturbed lot.
Mtu amezaa mtoto anataka kujoin shule primary, lakini unakuta it is very difficult because ana nanio, ana birth.
Pitia nilikataa kwenda college kwa sababu nikienda college yoyote ile exam yenye nitataka kufanya haiwezi kuja, kama ni driving haiwezi kuja bila kuwa na ID. So ili nitakuwa nimefanya kazi bure. Nimesoma yes, lakini je, ule mtihani nitaufanya vipi?
The more than 1,200 community members have been working in sisal farms in Kwale since 1950s. For them, life has not been easy.
Lakini wakati wa ule Kenyatta tulikuwa na vitambulisho, kwa sababu Kenyatta yeye alikuwa hapagui. Tulikuwa na vitambulisho.
Wakati kufika mwaka 81 Warundi tukaanza kupata shida, tukaanza kuulizwa Murundi yote kama hana kitambulisho wawashike. Tukawa kila jioni tusipopiga chakula mapema, kufika saa 1 tumekwisha kula, polisi wanakuja wanatuchukua. Kwa hivyo tulikuwa tunapika chakula mapema, tunaenda kulala kwa miti juu, kusudi polisi wakija kwa milango pale tunalala hawatuone.
Some elders like Mzee Omar Siriako got married to local women who at the moment own properties on their behalf.
Na tulipobaki hapa sisi tukabaki tunaoa wanawake wa Kidigo. Mpaka saa hii sisi tuna wanawake wa Kidigo, tumezaa na Wadigo mpaka tuna wajukuu mpaka saa hii.
Wanaumia sana, hawana sauti, wanaishi ni wenye mashamba lakini hawana sauti. Ni yule aliyo anamiliki ndio hao waliomiliki wanawake waliooa hao Warundi ndio wana uwezo kufanya vile wanataka.
But until they are recognized as Kenyans, the tribulations of the Warundi community lingers on.
Sioni manufaa ya kuwa na hii chanjo, maana chanjo niko nayo na still bado naambiwa utarudi kwenu. Au kama nirudi kwetu na chanjo ya Kenya niko nayo, nilizaliwa wapi?
Tobias Chanji, KTN News.
As the clock ticks towards August 9th, aspirants eyeing various positions are